Yale maisha gangster kama sisi. Nilikwenda na meno, nimerudi sina meno, sinaona ye.
Habari za mida hii ndugu zangu watazamaji wa Sifa5 TV. Mimi nilipo hapa si mwingine ni Sifa wa Sifa5 TV, na huyu ni ndugu yetu ambaye ametoka nchini Tanzania mpaka Pakistani. Kana stori kubwa sana ya kuanzia safari yake kutoka hapa nchini Tanzania mpaka Pakistani. Atatupa mwanzo mpaka mwisho na misukosuko aliyoipata. Ndugu yangu, endelea kuwa nasi Sifa5 TV mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hichi, utajifunza mengi kabisa. Ameshalala mpaka makabrini, amefungwa gerezani huko na wenzake wakifia gerezani. Ngoja tuanze simulizi hii na ndugu yetu hapa, atajitambulisha mwenyewe jina lake.
Mimi ni jina langu Anthony Fredrick Hosea, nikinemu Tony Montana, son of Mama Maria, mkazi wa Kibo Kumekucha, baharia wa zamani, bwege wa sasa,
Asante sana, karibu. Baharia wa zamani.
bwege wa sasa. Kutokana na maisha, safari ndefu, usichukulie rahisi. Unaambiwa no pain no gain, zindage aje upale kali nicho leo uko juu, kesho uko chini. Sobe simu kwa mama yako, nataka nende Ulaya, nende South Africa, utafeli, utalala nje garden, utalala station. Usichukulie rahisi. Kama unauza pipi, uza pipi tu Kariakoo. Kama unauza vigo vyako uza. Yale maisha gangster kama sisi. Nilikwenda na meno, nimerudi sina meno, sinaona ye. Kwenda na meno blaza meno samboi, na namshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha mpaka pale nilipo. Misukosuko nimepata, nimerudi salama nyumbani.
Sasa safari yako kutoka nchini Tanzania mpaka Pakistani ulianzaje mpaka kuwe usafiri kwenda huko Pakistani, ndugu yetu?
Pakistani, kutokana na mimi mtoto wa mjini, sijakuja na mbio za mwenge. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu hilo.
Ndio.
Namshukuru mama yangu Maria Antoni Diwege, mwalimu mkuu. Na mimi mtoto wa mwalimu mkuu Lofeli, mtoto wa mwalimu mkuu takwenda kudandia meli vichekesho, lakini kutokana na magrupu ulikuwa nao na marafiki na upendo wa kwenda nje, ulichukulia nje labda maisha rahisi, lakini moto uliokuta nao moto hatari.
Safari yako ulianza mwaka gani kwenda Pakistani?
Safari yangu mimi nimeanza, nilikuwa na dandia dandia meli 83 88, lakini safari yangu kupanda ndege ya kwanza kwenda bichi iliondoka mwaka 98
98.
98. Natoka zangu Dar es Salaam hapa, tengeneza pasipoti yangu, nimechanga changa hela yangu, maneno Nairobi. Acha mpaka Nairobi Kenya, hakuna ndege hapa.
Mpaka Nairobi.
Nairobi si unajua zinatoa ndege 20 zinaruka 28, hapa ndege zenyewe ndogo 8 kwa 5.
Ndio.
Umeelewa? Sio ndio maana nikaona pale usafiri wa kwenda ng'ambo ulikuwa rahisi.
Kweli.
Tanzania kuwepo tabu, labda sasa hivi tabu wakati huu, lakini sasa hivi rahisi.